Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Nizungumze michezo, nipo na ndugu yangu hapa Hamisi Kabwe. Taarifa za usajili ni nyingi sana kwa Kabwe. Faili limeshuka mezani la Jonathan Sowah, akanicheki akaniambia, Singano njoo, mafaili yametua katika mikono yangu. Bana Kabwe, upo vizuri?
Nipo vizuri. Ernest Singano, fundi mmoja hivi, rafiki yake IG. Niambie mwanangu.
Mambo yanasonga vizuri kabisa ndugu yangu Kabwe. Miongoni mwa hizo ni taarifa ambazo zinaendelea hivi sasa kuhusiana na Pacome Zouzoua, lakini pia Jonathan Sowah. Young Africans wametambulisha pia kocha mpya Clatous Chota Chama kwa heri Jangwani. Yote tunayadiscuss hapa. Lakini ya Kabwe ukasema bwana, njoo tuzungumze faili la Jonathan Sowah na faili la Pacome Zouzoua. Haya mafaili yapoje? Tuanzie na faili la Jonathan Sowah, mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Jonathan Sowah ni swala la muda tu. Mnyama Simba Sports Club anaweza akamtangaza kwa sababu kaishakubaliana kila kitu, maslahi binafsi, management, umeona. Shida kubwa ni Singida, na hili dili kama litakuja kutibuka, kwa sababu sisi tunaweza kusema ni deal done, lakini linaweza likaja likatibuka. Kama linaweza likaja likatibuka, basi ujue kuna third parties, kwa maana mtu wa tatu ambaye atasababisha hili deal lifanye nini, litibuke, la Jonathan Sowah kwenda wapi? Kwenda Simba. Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri Kabwe.
Jonathan Sowah akili, mawazo na kila kitu alikuwa anafikiria kwenda Young Africans. Na Yanga walikuwa karibia 85% walikuwa walishaenda kulimaliza lile dili. Lakini kilichotokea ni kwamba baada ya mechi ya mwisho kuona mtu mwenyewe analeta mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu ni short temper, jamaa ana panic sana. Unajua ile kupaniki kwake kwa haraka kunapelekea mpaka watu wamuone ni mtovu wa nini, wa nidhamu. Umeona? Lakini ni mchezaji hatari sana anapokuwa uwanjani. Mmoja kati ya washambuliaji hatari na bora ni Jonathan Sowah. Nusu msimu, mechi 13, goals 13. Kuna washambuliaji hapa Kanjanja time wakina Prince Dube, kina Steve Desse Mukwala, wakina Leonel Ateba, msimu mzima ndo wamefikisha hizo goals 13.
Leonel Ateba.
Au ni washambuliaji kanjanja. Simula vizuri eh?
Sahihi.
Lakini Jonathan Sowah katika miezi 6 tu alokaa akamake statement kwamba ni mshambuliaji wa namna gani. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima klabu zetu kubwa ziende zikafanye nini? Ziende kumchukua. Lakini kilichotokea ni kwamba Young Africans kwanza walikaa chini na kocha wakamueleza, kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi ambazo sio rasmi, ikaonekana kwamba tabia zake pia jamaa inawezekana zisiendane na klabu ya Young Africans. Lakini pili, kocha mwenyewe alikuwa na chaguo lake kwa maana ya Andy Boyle.
Of course.
Lile ni pendekezo la kocha. Simula vizuri eh? Kuja kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu dili la Jonathan Sowah kukamilika wakati kocha pia ana mahitaji yake. Lakini kama haitoshi, vitabia ambavyo alivyovionyesha katika nusu msimu alokaa hapa katikati pia limekuwa ni tatizo la yeye kutokwenda wapi? Young Africans. Lakini ilikuwa ni rahisi mno kwa Jonathan Sowah kwenda Young Africans kuliko kwenda Simba Sports Club, kwa sababu Simba Sports Club wamewekewa fedha nyingi sana kumhitaji yule mchezaji.
Kuliko kwenda.
Sijui mla vizuri, karibia dola 600,000. Yes, kwa maana ya quality, uwezo aliokuwa nao obvious, unategemea kwamba ilikuwa lazima Singida wamthaminishe kwenye kiwango hicho cha fedha. Lakini Simba ingekuwa ni rahisi zaidi kumpata kipindi kile anatoka Libya, yuko Medeama, ingekuwa rahisi. Yani ilikuwa ni kama dola 250,000 tu.
Kabwe, huu ni usajili wa namna gani katika kikosi cha Simba? Ni wazi kuna timu zitapata tabu sana kwa usajili huu. Eh?
Jonathan Sowah atawatapisha sana nyongo.
Naomba turudie tuiweke hii kauli sawa sawa. Kuna timu zitapata tabu sana.
Kaka, Jonathan Sowah kwa uwezo aliokuwa nao na anaenda Simba Sports Club, atawatapisha sana nyongo mabeki wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Naomba tuiweke tena sawa hii kauli.
Jonathan Sowah kwa uwezo aliokuwa nao, uwezo mkubwa wa kufunga, anajua kulimiliki lile eneo la ushambuliaji, anaenda Simba Sports Club, kaka atawatapisha sana nyongo mabeki wa timu pinzani. Na naitamani sana dabi.
Kabwe, kwa usajili wa Sowah kwenda Simba.
Naitamani sana dabi. Yaani nataka nione dabi itakuwaje, kwa sababu Hapa katikati kama vile Simba kuna quality fulani hivi waliikosa
Ya ushambuliaji.
kwenye eneo la ushambuliaji. Unajua ule ukuta wa Young Africans wakina Ibrahim Abdullah Bacca na Dickson Job walikuwa wamerelax sana yani.
Ukuta umerelax wa Young Africans.
Hivyo yani wakutana na Simba walikuwa wamerelax. Lakini Jonathan Sowah, kitendo cha kwenda Simba Sports Club, kaka, wajiandae kisaikolojia.
Mabeki wa Young Africans wakiwemo Dickson Job pamoja na Ibra Bacca, Jonathan kwenda Simba.
Wajiandae kisaikolojia. Lakini kama haitoshi, sio tu mabeki wa Young Africans na mabeki labda wa Azam FC, na waonea huruma sana hawa mabeki wa hizi timu zenye level ya kati. Jonathan Sowah aliwahi kuzungumza kwenye moja kati ya chombo cha habari kule Ghana, akasema kwamba asilimia kubwa mabeki wengi wanaocheza ligi kuu Tanzania bara wenye level ya kati ni unga.
Kule Ghana. Ni nyanya zilizo chache.
Kabisa. Kuna eneo ambalo ukiangalia mabeki wengi wa Tanzania na aina ya mfumo, uwezo wa kiufundi wa makocha, uwezo wao ni wa kawaida. Kaka, atawanyanyasa. Yaani Jonathan Sowah na alivyokuwa na hasira, unajua shida ni kwamba zilimfikia taarifa kwamba anaachwa kwa sababu hana nidhamu na sio uwezo. Na ndio maana Simba walipoenda kumuhitaji pap kwa haraka, yani amekubali. Yani haikuchukua sijui nini sijui nini. Yani Jonathan Sowah kwa taarifa nilizokuwa nazo alikubali pap pap pap. Yani alikuwa yuko radhi, yani hata kesho. Yani anatamani hata kesho tu hapa afanye mazoezi na Simba. Kwa shida kubwa ipo kwa Singida. Singida kiasi wanataka ni kingi, lakini kama haitoshi, kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, kuna watu watatu ambao, yani mtu watatu ambaye alikuwa hataki ile deal likamilike kwenda Simba.
Pale pale Singida.
Sio pale pale Singida, yani kutoka nje. Kwa taarifa zilizokuwa rasmi, usajili wa Jonathan Sowah kwenda Simba, kuna watu walikuwa wanatia mkono usifanye nini? Usikamilike. Kaka, tukiwa wa kweli kabisa, kwa klasi ya Sowah kwenye ligi yetu ni top striker.
Kabwe, tukiwa wa kweli, top striker Jonathan Sowah anaenda kukutana na watu sahihi, kwa sababu unaweza ukataja Singida Black Stars na wachezaji wa Simba ni wachezaji wawili tofauti. Simba kuna walishaji wengi tunamzungumzia, kuna Jean Charles Ahoua pale Simba, lakini kuna Mpanzu yupo pale Simba, Kibu Dennis, hao wote ni wachezaji wa Simba, ni tofauti sana na wa Singida.
Yes. Kibu mtoe.
Ni wazi Kibu tumtoe, ni wazi kwamba Sowah anaenda kukutana na watu sahihi kwenye kikosi cha Simba, na kama Faisal dili lake itatimia kwenda Simba.
Na sio tu watu sahihi. Yaani Jonathan Sowah sio kwamba anaenda kukutana na watu sahihi. Jonathan Sowah anaenda sehemu sahihi kiakili na kifikra, wanawaza kuwa mabingwa zaidi kuliko kuwa washindikizaji ama mkono wa kushoto wa timu fulani. Sijui vizuri. Jonathan Sowah anaenda kuwa mshindani, sio tena yule mtu ambaye inaweza ikatokea mechi muhimu akawekwa benchi.
Akawekwa benchi.
Sijui vizuri. Anaenda kuwa mshindani. Kwa kiakili, kifikra, anajua kabisa pia hapa naenda kwenda kupambana, na kama nitafanikiwa najitengenezea mazingira ya kujiuza zaidi.
Na najua Simba anaenda kushiriki katika mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa.
Kaka, narudia tena, Jonathan Sowah ni top striker ambaye tuko naye kwenye ligi yetu. Nidhamu tu Simba wakirekebisha nidhamu na mchezaji akakubali kutubu, nawaonea huruma sana mabeki wa ligi kuu Tanzania bara.
Fanya kwema kabisa.
Ai, chi, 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 chi.
Kabwe.
Mabeki wa ligi kuu Tanzania bara kwa Jonathan Sowah na anaenda Simba. Basi tena
Shughuli hakuna.
atawamaliza sana.
Hata
Kama wakina Mukwala tu walifikisha goals 13 13, wakina Ateba ambao ilikuwa nafasi 10 anafunga moja.
so hata
Kwa jinsi ambavyo alivyokuwa Sowah.
tamaliza.
Kaka, mimi nafikiri Simba msimu ujao na waweka kwenye nafasi ya kuchukua ubingwa.
Naomba turudie hii tuiweke kwamba Simba na Young Africans msimu ujao kwa usajili ambao wanaufanya Simba, Simba wana nafasi
Ya kuchukua ubingwa
wa ligi kuu soka Tanzania bara.
wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kaka, kuna sajili ambazo Simba wamesajili watu wengi hawazijui, lakini ni top. Alassane Kante anahagwa pale Bizantini kwa maua. Waarabu ujue kukuhendo. Yaani aje labda hapa tu afeli.
Lakini nataka nione scouting waliofanya Simba ni ina ubora kiasi gani. Lakini kama haitoshi, Mohamed Bajaba ambaye wanamtoa polisi ya Kenya, one of the best winger and attacking midfielder ambao msimu uliopita walikuwa wanazungumzwa sana kwenye nchi ya Kenya.
Kiungo.
Haihitaji degree, PhD wala masters kujua kwamba msimu ujao mnyama Simba Sports Club anaweza kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Na naomba urudie kwamba ai
Haihitaji degree, PhD wala masters.
Kujua kwamba anakuwa
Mnyama Simba anaenda kuchukua ubingwa msimu ujao. Trust me.
Yani hahitaji kujiuliza mara mbili.
Hapo sijagusia issue ya Simba kuchokonoa chokonoa kwa Pacome Zouzoua.
Una Ndio tunagusia sasa. Pacome Zouzoua ni jina ambalo linatajwa kutimkia Simba. Hili faili limefika mezani kwako na kuna ukweli kiasi gani?
Ukweli upo kwa asilimia karibia 60.
Kwa
Pacome Zouzoua Simba Sports Club wameweka mkono.
Naomba turudie kwamba
Asilimia 60 Pacome Zouzoua Simba Sports Club wameweka nini? Wameweka mkono. Pacome kamaliza mkataba na Young Africans. Sio umeelewa vizuri? Kwa kama kamaliza mkataba na Young Africans, obviously alikuwa anaruhusu management yake kuzungumza na timu tofauti tofauti. Na moja kati ya klabu kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi ilikuwa ni Simba Sports Club. Ila kwa taarifa zilizopo ni kwamba Pacome anataka kuwa mchezaji ghali zaidi Tanzania, na ndipo hapo mazungumzo ya mkataba mpya na klabu yake ya zamani kwa maana Young Africans yalipogota.
Na Simba akatumia fursa ile.
Kaka wamezungumza.
Simba na Pacome.
Wamezungumza. Sasa issue ya kusaini ama kutusaini tusubiri, ila faili liko mezani Pacome Zouzoua pia anahitajika Simba Sports Club.
Kwa Simba. Hii kauli unaona ni nzuri tena kuitumia kwamba
Yaani Pacome Zouzoua anahitajika na Simba Sports Club.
ana
Moja kati ya sajili ambazo Simba wanataka kuitikisa Tanzania imo pia ya Pacome Zouzoua.
Moja
Ya sajili ambayo inataka kuitikisa Tanzania imo pia ya Pacome Zouzoua. Simba Yaani Faisal Salum, Pacome Zouzoua, sio vizuri.
Moja na Faisal. Kuna
Ni aina ya wachezaji ambao Simba wanataka kuwatumia kutikisa usajili wa Tanzania.
Bwana, mambo ni mengi sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tumalizie na hili Hamisi Kabwe. Clatous Chota Chama kwa heli Young Africans, lakini pia kocha mpya Young Africans, maneno mawili matatu.
Hilo la Chama tayari bwana.
Kocha mpya wa Young Africans.
Kocha mpya Young Africans Romain Folz, mimi sio Romain Folz ni kocha mzuri, kijana. Siwezi kuzungumza maneno mengi sana kwa sababu ndio kwanza anakuja, bado kijana mdogo, miaka 35, huko alipokuwa hakuwahi kuwa serial winner, lakini tuliona Fadlu Davids amekuja hapa na akafanya vizuri. Sio mla vizuri. Mimi naomba tutoe muda.
Kwa kocha mpya Young Africans.
Tutoe muda tuone atakachotuletea, alafu tutamhukumu kulingana na kile ambacho atakachotupa.
Bana, mambo ni mengi sana kimichezo, tumegusa mafaili ya wachezaji ambao wanatakiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Pacome Zouzoua anatakiwa na Simba. Hiyo ni kauli ya Hamisi Kabwe. Bana, shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru sana kaka.